Hiyo ndio faida ya kutembea katika majira na nyakati ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na upo wakati ambao Mungu amekusudia kila mtu aweze kusimama kwa nafasi yake. Adui anachokifanya, anatufanya tujione ni watoto wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoanza anapofanya kazi alianza akiwa na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi na miaka 30, zaidi ya 30, lakini bado kuna wengine wanasubiri kwamba nikistaafu labda kazi nitamtumikia Mungu au nifike hata 40, 40 kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yangu, mwambie hivi, hapa katikati unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hapa katikati unatafuta kitu gani? Unampangia Mungu? Unatafuta nini? Usije ukawa kama Daudi. Wenzio wameenda vitani, wewe unasema mimi nitembee tembee kwanza, nisogee sogee kwanza, nifike miaka 40, nifike 45, nistafu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anasubiri ufahamu uliostafu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ambao hata dunia anasema kwamba wewe unastaafu kwa amri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilishangaa sana ile barua ya kustaafu kwa watumishi inapoandikwa, inaandikwa umestaafu kwa amri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kwa hiari. Yaani ina maana ungeambiwa hivi endelea na kazi, ungeng'ang'ania. Naweza kufanya, ninaweza kuendelea. Lakini inaambiwa unastaafishwa kwa nini? Ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mwisho, yaani wanakuona kabisa kibinadamu tayari material unayotoa katika ufahamu wako, mchango wako ofisini umekwisha. Lakini wewe unasubiri wakati ambapo nifanye kazi zangu kwanza ndio nikamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata mafao nikistaafu yale, niende nikahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wako na majira yako yanapishanishwa. Unakuta unafika 60, unafika 55, hata kusimama huwezi, hata kukimbia uende mkoa mwingine huwezi. Tayari umeshajiimarisha, una wajukuu, una watoto. Mungu anasema nenda kanitumikia Arusha. Unasema huyu sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naendaje kule? Mimi ni mzee na familia yangu imekaa hapa, ninafahamika katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa muda mrefu tunatembea tembea, yaliyomkuta Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri pale mbele kuna mtumishi wa Mungu alitumwa nabii kwa Daudi, akampa mfano tu wa kibinadamu wa kumnyanyasa mtu na kumtesa. Daudi akahuzunika sana, akasema inakuwaje huyu mtu anapaswa apigwe mawe, inapaswa ahukumiwe, afungwe. Mungu anamwambia ni wewe Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi yeye alirelax, wenzake wanafanya kazi, yeye ametulia, amerelax. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwape challenge vijana mliopo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko miaka 25, 30, 40. Wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Mungu anataka watu wenye nguvu watembee, wapite mitaani, wahubiri Injili. Anataka watu wasimame waseme sisi tuna nguvu, ni vijana, bado tunaishi na uwezo wa kupambana kama wakina Daudi. Wewe tukawapiga falme, tukabomoa falme, tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana na watu tukafunga, tukaenda masaa marefu, tukaomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipoangalia majira yetu yanapishanishwa na wakati tulionao na umri tulionao, tutajikuta tunasema basi mimi nibakie niwe tu shemasi wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona ni cheo kinachotufaa katika utumishi wetu, lakini liko neno ambalo Mungu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Wakati wa kutazama neno la Mungu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi watu wa Mungu kusoma majira na nyakati. Kama Mungu anasema na wewe ndani ya moyo, anapanda kitu kipya ndani ya moyo, hebu tuchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.